Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, lakini kama mambo hayako sawa basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hii ya leo inatoka pande za Tanzania, Dar es Salaam, ambapo hapa moja kwa moja tunamzungumzia msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri, lakini amekutwa na matatizo mawili matatu siku za nyuma, lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Hapa tunamzungumzia Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz. Sasa msanii wa muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpoz amerejea nchini Tanzania rasmi kutoka nchi za nje ambapo alikuwepo kwa ajili ya matibabu. Sasa katika mahojiano aliyofanya baada tu ya kushuka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Ommy Dimpoz amesema kwamba haamini kama amerudi nyumbani licha ya watu mbalimbali kumzushia kuwa amefariki. Sasa Ommy Dimpoz alikuwa akisema kwamba kama hali kama mnavyoiona, mimi mwenyewe siamini, naona nimefika nyumbani. Kwa kweli kuhusu uzushi wa kifo nishazoea, kwa sababu ya kazi niliyochagua inafanya tuzoee hali kama hii, lakini wanachojisahau dunia wote tunapita na kila mtu atakufa na mimi nitakufa. Kuhusu kuanza kuimba kwa sasa siwezi kuzungumzia chochote. Hayo ni maneno ya Omari Nyembo au Ommy Dimpoz baada tu ya kushuka katika uwanja wa ndege. Alikuwa akizungumzia suala zima ambapo kulikuwa kuna zile yale maneno ya hapa na pale kwamba watu walizusha kwamba Ommy Dimpoz amefariki dunia, lakini ukweli si haikuwa na ukweli wowote, na Ommy Dimpoz mwenyewe ameshatua Tanzania na hali yake inaendelea vizuri, na mwenyewe pia anamshukuru Mungu na haamini kama amerudi salama salimini, japokuwa ya maneno na uzushi huo. Sasa pia vile vile Ommy Dimpoz kama ulivyoona ni kwamba amefunguka kuhusiana na swala la yeye kuimba. Amesema kwamba kwa sasa hawezi kuzungumzia chochote kuhusiana na hilo. Kwa hiyo kama unakumbuka kwamba matatizo aliyomkuta Ommy Dimpoz ni kwamba mnamo mwaka jana 2018 Ommy Dimpoz alipata matatizo ya koo ambapo ilisababishwa na food poison. Inasemekana kwamba alikula chakula ambacho kilikuwa kina sumu. Sasa haikujulikana exactly kwamba ni nani amemwekea sumu, lakini kwa bahati nzuri akawa anapata tabu baada ya kuzunguka huku na kule. Alikwenda South Africa, akarudi Kenya, akarudi Tanzania na then akaenda nchi za nje kwa ajili ya matibabu, na sasa amesharudi, anaendelea vizuri kabisa. So that's it. Basi kama una maoni yoyote unaweza kudondosha katika comment section hapo chini, nitakuwa nikireplay na kusoma kila comment nitakayokuwa naiona. Na pia kama wewe pia ni mshabiki wa Ommy Dimpoz au unamtakia afya njema, unaweza kudondosha maoni yako na comment zako hapo chini, tutakuwa tukizisoma na kureplay. So that's it. Kwa ajili ya updates na story nyingine kibao ambazo zinabamba East Africa, Africa na duniani kwa ujumla, basi kuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button, subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boys out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.